Nimemleta hapa, nataka nimuulize tiketi anayo au hana tiketi. Amekuja hapa leo, ni sikukuu, siku adhimu kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Leo ni Simba Day, mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni Ayoma Media. Meida, vipi?
Safi, poa.
Safi kwema?
Unajua bwana, kwenye masuala ya maendeleo kama haya lazima wote tuungane mkono. Nashukuru sana ndugu yangu Ahmed Ali, rafiki yangu mkubwa, akanipa mwaliko na leo nimeitikia, na naona unyama ni mwingi sana. Unyama ni mwingi sana.
Umekubali?
Unyama ni mwingi.
Umekubali?
Ah, nimekubali. Sasa kama lazima tuseme, na mimi sio mtu wa yani kama vile kiba hiyo. Unyama ni mwingi. Kwa hiyo wanasema wamepiga mwingi. Tumekuja leo kwenye jambo lao, tukaangalie basi panapo majaliwa tusubirie mechi yao.
Meida, hauhofii pengine vurugu za hapa na pale? Umevaa jezi yako?
Ah, sasa mimi wananifahamu wengi sana, kwa hiyo hamna shida. Nitakuwa VIP pale leo. Nitakuwa VIP, nimepewa kadi ya mwaliko wa VIP na Ahmed Ali, basi nitakuwa VIP.
Mimi ndio waomba mwaliko.
Yes, semaji.
Vipi, umetazamaje mwitikio wa mashabiki wa Simba, namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi?
Mimi nadhani nishamaliza, na maana nimesema unyama ni mwingi sana. Simba umeupiga mwingi, basi tuwape maua yao. Tuwape maua yao, wameupiga mwingi sana. Na nikiangalia hata idadi ya watu mpaka sasa hivi nimekubali. Kwa hiyo tuache yale masuala mengine ya unafiki sijui nini, wameupiga mwingi sana.
Pengine kuna kitu cha kujifunza nyie kama mashabiki wa Young Africans na uongozi?
Hayo mengine tuachana nayo. Hayo mengine tuachana nayo.
Unakuwa mwige.
Hayo mengine tuachana nayo. Wameupiga mwingi mnyama, basi tuwape maua yao.
Kipi unategemea siku ya leo hapa Benjamin Mkapa kwenye shughuli hii ya Simba?
Ah, burudani, burudani. Kama hivi ukishaanza, unajua wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo usiona nyota njema hapa, basi usubirie mengine baadaye. Kwa hiyo Simba wampiga mwingi, unyama wa kutosha, basi tuwape kongole kwao.
Unyama ni mwingi.
Ahmed Ali, asante sana mwanangu kwa tiketi, nimekuja leo kuangalia unyama mwingi, nakupa maua yako.
Unampa maua yako. Unatarajia nini huko ndani sasa baadaye?
Asi burudani. Burudani.
Mchezaji gani unatamani kumuona wa Simba wewe kama Meida?
Miquissone.
Eh? Hujaamini kama amerejea? Tujamaliza bado, hujaamini kama amerejea?
Eh?
Hujaamini kama amerejea?
Au unajua sometimes pia mtoto anaweza akakosea akarudi, kama Tuisila Kisinda aliondoka akarudi, na Miquissone ameondoka akarudi baada ya kufeli form 4. Basi kwa nategemea leo hii kumuona Jose Luis Miquissone.
Feli bana.
Mimi kati ya wachezaji ambao nawahusudu sana ni Miquissone. Kwa hiyo tuachane na masuala mengine, sio ya Uyanga na Usimba, mmoja kati ya wachezaji ambao nawapenda sana ni Jose Luis Miquissone.
Mimi nikatarajia labda utaenda baadaye kwenye game yenu ya kirafiki au haipo
Mimi nikiangalia kwenye app yetu pamoja na kwenye Instagram sijaona hiyo taarifa.
sana.
Kwa niambia wewe kwamba kuna game leo, lakini kwa
Sikia taarifa.
hamna hiyo game, haipo. Haipo.
Leo mmekuja kula burudani.
Na hapana majaliwa kesho timu itaondoka kuelekea Tanga.
Waambie pengine mashabiki kile ambacho mnakwenda kukifanya Tanga, kuanza nacho sasa, maana nyie ndio mnakwenda kufungua ile nusu finali.
Binafsi mimi panapo majaliwa Jumanne nitakuwa Tanga, na moja kati ya timu ambazo nilikuwa naomba sana nikutane nazo basi ni Azam, na Azam ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo lazima tumshone. Kwa hiyo Azam tutamshona, ameingia kwenye mfumo. Nashukuru sana TFF kutupangia pamoja na bodi ya ligi kutupangia Azam, kwa hiyo wametupa mai wetu. Wametupa mai wetu. Kwa ni kwamba Azam, kwa hiyo Azam ni kwamba tunaenda kumshona kama tunavyoshona watu wengine.
Azam wamesajili?
Azam unajua ni madunduko upande wa pili. Kwa hiyo hawatupi shida hata. Kwa ni kwamba panapo majaliwa mimi Jumanne itakuwa Tanga, Jumatano mechi yetu saa 1 usiku na mpaka fainali itakuwa Tanga. Azam tutawafundisha. Unajua siku zote mtoto akishaondoka hana adabu nyumbani, lazima umpe adabu. Kwa hiyo mimi yani kitu ambacho tafurahi zaidi ni kumshona mbele ya Faisal Salum mtoto. Faisal Salum mtoto tutamfundisha kwamba ulipotoka umekosea na huku ni nyumbani utarudi.
Unasema?
Fei Toto tamwambia huko ni nyumbani umetokea na sisi ni baba zako. Tanga hiyo. Ngao jamii inshallah panapo majaliwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Sana nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi.
Sio tukakubadilisha sasa hivi hapa.
Ah, unyama ni mwingi. Unajua lazima tuwape maua yao. Viongozi wa Simba wamejipanga vizuri. Mpaka sasa hivi hapa mimi mwenyewe nawaza sisi tutapata kweli?
Mapema mageti yamefunguliwa.
Imagine. Basi nashukuru sana. Nashukuru sana na Ayoma TV. Zei Mohamed unaopiga mwingi sana mpaka unamwagika. Basi tajiri, hebu muangalie huyu binti anaopiga mwingi.